Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea msaada wa mabati 100 yenye thamani ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Ruangwa aliyotolewa na mbunge wa viti maalum mkoa wa Lindi, Hamida Mohamed Abdalla. Taarifa Abdulaziz Ahmed kutoka Ruangwa inasomwa hapa studio.
Akimkabidhi mabati hayo Waziri Mkuu ili baadaye yakabidhiwe hospitali ya wilaya ya Ruangwa, mbunge huyo amesema mabati hayo yatatumika kuongeza vyumba vya wagonjwa, lengo likiwa kuongeza ufanisi wa utendaji kazi na wagonjwa kupata huduma ya kuridhisha.
Nilikuahidi katika ziara zako ulizozifanya mwezi wa 4 katika eneo hili la hospitali ya wilaya ya Ruangwa, na leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, niko hapa ninakukabidhi bati 100 ili kutekeleza ahadi yangu, ili na wewe uweze kukabidhi katika hospitali hii, na ujenzi wa wodi ya wanawake ya kuzalia basi iende kwa haraka sana, ili wanawake wenzangu waweze kupata huduma iliyokuwa bora.
Akizungumza katika hafla hiyo ya makabidhiano, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema ujenzi wa wodi ya akina mama na uzio katika hospitali hiyo itasaidia kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma.
Mungu akuendelee kukupa nguvu, akuongezee uwezo pale ulipotoa hizi, ili ziongezeka zaidi, utukumbuke tena na tena na tena Ruangwa. Lakini pia mwaka jana ili kutoka hapo, kama kutakuwa na mwizi alitaka atoke huko aje atuibie dawa hapa, atoke nazo. Maana lazima aingie pale na atatokea pale. Na kwa tunaweka ulinzi. Kila aliyepita tunamchungulia. Tena tumeshaweka na mlango kabisa. Mlango mkubwa wa magari na mdogo kupita kwa miguu. Haya ni mafanikio makubwa ambayo ndugu zetu wanatuunga mkono.
Tumeshaandaa mchoro ambao tumeuwasilisha maeneo husika na wanauandaa, wanauhakiki vizuri, ambao ndani yake kutakuwa na jengo ambalo mama akiingia ni mjamzito, kama atashindwa kujifungua mle mle ndani kuna theater anafanyiwa upasuaji, na kuna vyumba kwa ajili ya watoto ambao watakuwa wamezaliwa hawajatimiza umri. Hali kadhalika watoto ambao watakuwa na hali ambayo inaweza kusababisha uhai wao kukua katika mazingira yasiyo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemaliza ziara yake ya siku 3 katika wilaya ya Nachingwea na Ruangwa mkoani Lindi kwa kuangalia miradi mbalimbali ya maendeleo. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.
Na.